Lazima tuinue dua, sema dua maalum kabisa ambayo itasababisha ubakie mlango mmoja peke yake wa mema. Tutawasha dua maalum hapa ambayo havijawahi kuwa, ili mlango wa mabaya ufanyeje? Nishawahi nikwambia hivi, ukienda mahali wachawi wanafanya kikao, kama ni mtenda mema watakuruhusu uingie? Basi na sisi tutainua dua maalum, hakuna mwovu ataingia hapa. Ndio, kwa sababu haiwezekani tunamwomba Mungu miaka yote hiyo kwamba ufalme wako uje, umekuja halafu sisi tunakataa. Haiwezekani. Unanipata mpaka hapo eh? Sasa milango miwili iliyokuwepo ya mema na mabaya ilikuwa inaleta shida gani? Ilikuwa inaleta shida hii kwamba hata kama ni mtakatifu, hata kama unatenda kwa haki, yani walikuwa wanahakikisha gerezani utaingia, au umesingiziwa au umezushiwa. Hicho ndicho kitu leo hakitatokea tena Bwana hapo. Naomba nikupeleke katika Mwanzo 39 uone ilivyokuwa inatokea, ili ukibakia mlango mmoja ufurahi, ili ujue ni mambo gani mabaya hayatakupata tena. Katika kitabu cha Mwanzo 39 nianzie ule mstari wa 6 nenda mpaka 20 uone jinsi ambavyo hata kama unajitahidi namna gani mabaya yalikuwa yanakupata, lakini kuanzia leo, sawa, litasimama kusudi peke yake ambayo litasababisha ubakiwe na milango mingapi? Mmoja peke yake. Alafu jinsi ilivyo ajabu, uliokuwa unatangulia ni mbaya, sasa unang'oka moja kwa moja. Mwanzo 39 naanzia mstari wa 6. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake alimtamani. Mstari wa 8, lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nitafanyaje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu? Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Ikawa alipoona ya kwamba amemwachilia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake, akasema nao akisema, angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyie dhihaka, ameingia kwangu ili alale nami. Nikalia kwa sauti kuu. Ikawa aliposikia ya kuwa nimepaza sauti yangu na kulia, aliacha nguo yake kwangu, akakimbia akatoka nje. Basi akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani. Naye akamwambia kama maneno hayo akisema, yule mtumwa Mwebrania uliyemleta kwetu aliingia kwangu anidhihaki. Ikawa nilipopaza sauti yangu nikalia, akaacha nguo yake kwangu akakimbia nje. Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe aliyomwambia akisema, mtumwa wako amenitendea mambo kama haya, hasira yake ikawaka. Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia wapi? Gerezani, kwa sababu ya masingizio. Kwa hiyo basi kulikuwepo wengi wametiwa gerezani kwa masingizio. Hata wewe umewahi kusingiziwa, lakini haitatokea tena. Umewahi kuambiwa umeiba, haitatokea tena. Umewahi kuambiwa wewe ni mdhulumaji, haitatokea tena. Sawa. Hata kanisa limewahi kuambiwa ni waovu hawafai, lakini haitatokea tena. Kuhani wa Tabora alikuwa ananiambia juzi kwamba walipoona Nyange Nyange pale mjini Tabora wakiwa wamekwenda kwenye ile ibada ya kutoa ile sadaka, basi wako wengi walikuja pale wakasema, sisi tunawaangalia kwenye television na tumeambiwa nyinyi ni Freemason, Tumekuja tuone kama kweli nyie ni Freemason. Ikabidi aanze kufundisha pale. Kwa hiyo kulikuwepo na maneno mengi yanatamkwa kinyume na nini? Na kanisa. Ukishatenda mema tu lazima yatungwe ya kutungwa. Yanatungwa ndani na wapi? Na nje. Leo ndio mwisho. Nakwambia leo ndio mwisho. Hata mimi nimesingiziwa sana. Ni rehema za Mungu. Haitatokea tena. Uitie kwa nguvu Bwana. Haitatokea tena. Kwa sababu sasa leo inabakia thamani ya mlango mmoja wa mema peke yake. Kwa kuwa sasa tumefika kwenye kusudi la Mungu Baba la tangu mwanzo. Huu mlango wa mabaya kukufikia unang'oka kabisa moja kwa moja. Ufurahi Bwana. Kama Yusufu alitolewa gerezani baada ya miaka miwili hakurudi tena, na wewe hutarudi. Ilimgharimu Yusufu kuvumilia, na sisi tumevumilia. Na kwa kuwa tumevumilia, sasa tumefika mahali pa Mungu kutulipa yaliyo mema. Sawa eh? Kuvumilia kwetu kulikuwa kule kutonyosha mkono kupigana. Sawa? Kwa sababu uchokozi umefanyika ili tupigane, hatukupigana. Kwa hiyo Mungu anatulipa mema kubakia mlango wa mema peke yake. Ufurahi Bwana, ufurahi. Ngoja nikuonyeshe tena katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 21 hali halisi iliyokuwa inajitokeza, lakini hutaiona tena. Nayasoma haya makusudi ili ujue ni Mungu ametutoa wapi. Sasa nikikuhubiria tu bila wewe mwenyewe kusoma au kusikia haitoshi. Nataka nisome yote ujue Mungu ametuponya na hali gani, na ujue waliotutangulia walikutana na mambo mabaya kiasi gani, na wewe utakutana nayo tena. Una furaha? Ndio, nasoma Wafalme wa Kwanza 21. Ikawa baada ya hayo, Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mzabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Nabothi akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yako, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Nabothi akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba yangu. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Nabothi Myezreeli akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimesema na Nabothi Myezreeli, nikamwambia, unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unamiliki ufalme wa Israeli kweli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi, mimi nitakupa shamba la mzabibu la Nabothi. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, Yezebeli huyo, akazitia muhuri wake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na Nabothi. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Nabothi juu mbele ya watu, mkainue watu wawili, watu wasiofaa. Umesikia? Ili wamshtaki na kumshuhudia kunena, amemtukana Mungu na mfalme. Unaona sasa hapo yanatungwa ya kutungwa, ndio mlango wa nini huo? Wa mabaya. Ingawaje Nabothi alikuwa mwema anayetenda kwa haki. Kisha mchukueni nje mkampige kwa mawe ili afe. Wale wazee wa mji wake na walio wenye nguvu waliokaa mjini mwake wakafanya kama Yezebeli alivyoagiza, kama ilivyoandikwa katika nyaraka alizowapelekea. Wakapiga mbio ya watu kufunga, wakamweka Nabothi juu mbele ya watu, kwa sababu ya masingizio. Lakini wewe haitakutokea tena milele. Na hao watu wawili, watu wasiofaa, Wakaingia wakaketi mbele yake. Wale watu wasiofaa wakamshuhudia Nabothi mbele ya watu wakisema, Nabothi amemtukana Mungu na mfalme. Ndipo wakamchukua nje ya mji wakampiga kwa mawe hata akafa. Wakampelekea Yezebeli habari wakasema, Nabothi amepigwa kwa mawe amekufa. Ikawa Yezebeli aliposikia ya kwamba Nabothi amepigwa kwa mawe na kufa, Yezebeli akamwambia Ahabu, inuka ulitamalaki shamba la mzabibu la Nabothi. Alipokataa kukupa, alilokataa kukupa kwa fedha, maana Nabothi hayuko hai tena, lakini amekufa. Ikawa Ahabu aliposikia ya kwamba Nabothi amekufa, akaondoka, aliteremkia shamba la mzabibu. Lakini amekufa si kwa haki, ni kwa kusingiziwa na Nabothi ili alitamalaki. Sikia 17. Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akae katika Samaria, yuko katika shamba la mzabibu la Nabothi. Ndipo alikoshukia ili atamalaki. Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua utamalaki? Sasa na wewe leo Mungu anamuuliza aliyekusingizia. Leo Mungu anamuuliza aliyekusingizia. Anamuuliza hivi, umemsingizia huyu ili uchukue shamba lake? Never. Ngoja usikie kinachotokea. Nawe utamwambia ukisema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoilamba damu ya Nabothi, mbwa watailamba na damu yako, naam damu yako. Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Angalia, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa. Nitamkatia Ahabu kila mume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli. Kisha nitaifanya nyumba yako iwe kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati, na kama nyumba ya Baasha mwana wa Abia, kwa ajili ya chukizo ulionichukiza hata kunighadhabisha ukawakosesha Israeli. Tena Bwana alinena habari za Yezebeli akisema, mbwa watamla Yezebeli katika kiwanja cha Yezreeli, mtu wa nyumba ya Ahabu afanyaye mjini. Shika neno ni hivi, Mungu ana uvumilivu, lakini ikizidi anachukua hatua. Mungu ni mwingi wa rehema, lakini ikizidi anachukua nini? Hatua. Sasa kwa jinsi ambavyo Mungu amevumilia matusi kinyume na wewe, sasa leo imefika mwisho, lazima achukue hatua. Kama vile ambavyo Mungu amefika mahali pa kusema sasa mwisho lazima amkabidhi Mungu Baba, na matusi yote uliyotukanwa bila sababu, masingizio uliyosingiziwa bila sababu yamefika hatima yako. Mlango mabaya uliokuwa unakufuatilia umefika hatima yako. Takataka zote zilizokuwa zinakufuatilia wakati upendi zimefika nini? Hatima yako. Kama ilivyotokea kwa Ahabu na Yezebeli, basi inatokea kwa wale wote waliokuwa wanakusingizia. Shika neno, unanipata sawa sawa? Nasema hivi, takataka zote zilizokuwa zinakufuatilia wakati upendi, wakati unasingiziwa, ndio leo Mungu anazilamba moja kwa moja. Sikufurahishi, sikufurahishi, ndivyo ilivyo. Umesingiziwa imetosha, umekutana na mabaya imetosha, umetumiwa mapepo imetosha, umetumiwa kufilisika imetosha, umenuka imetosha. Sasa leo ni mwisho kwa damu ya Mungu. Ndio mabaya hayakupati tena. Imefika mahali Mungu Baba amekuja mwenyewe, ambaye alikuwa wa kwanza kabla ya yeyote. Unanisikia? Kanisa tumesingiziwa imetosha. Mungu Baba amebanwa imetosha. Sasa amesimama kwenye kiti chake, yuko tayari alipe. Umesikia? Anasema katika Isaya 62 ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu ya kwamba kiti chake hakikaliki mpaka haki yako isimame asubuhi ya leo. Maana ameona sasa umefika kwenye kusudi la tangu mwanzo.